Unakaje na bibi yangu na unalala naye bro? No bro. No manze.
I'm very confused on what to do. I've been reaching you sikupati. My dad alipass. My mom has things to do. Nafaa jiendeleze kimaisha. Juu sahii dada yuko, sina mtu wa kunisaidia, nimefungiwa nyumba. Life imekuwa ngumu.
Just relax. Relax tu alafu tuanze. Uko sawa lakini?
Yes.
You can talk now, si ndio? Yes, so guys, welcome back to Thrive 254. Na so guys, I don't know if you remember Amika. Tulifanya video fulani hapo Dinga World.
Unafanya bana. Hizi ni nini unafanya manze? Hii si poa bro. Hii si poa. Kupatia dem tu sahi ya kuchafanya job manze, huyu ni wife wangu bro. Huyu ni bibi yangu, huyu ni wangu bro. Una mtu wangu bro. Bro no manze, no. No, no bro, no manze, no. No bro, no manze. No, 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 manze, no. No, this is not good, manze. This is not good, manze. No, bro. Fuck, manze, no, bro. No, bana. Unakaje na bibi yangu na unalala naye bro? No, bro. No, manze. Manze, no, wewe pia niache bana, niache bana, niache. No, manze.
Relax, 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 relax.
Usawa nafanya mbaya bro.
Tulikuwa tumefanya investigation fulani na Amika was found cheating, so vitu zili escalate zikakuwa mob. That's why you have seen us hatuja post for a very long time because we are handling a very big issue. As you can see right now, Amika is very pregnant na this issue inaanza kutuletea shida because kuna claims that one of our members ndio amempea ball, na sasa that's the thing that we are working on right now. Na maybe sijui Amika, maybe you try to explain yourself so that at least ndio watu wajue what is going on. Maybe just try and explain yourself.
Nilijipata na ball.
Just be loud kidogo.
Nilijipata na ball. Nikajaribu kukureach. Nikakuelezea what happened, what I've been going through. Na it seems that you are taking time for wewe kutafuta mwenye ball.
Okay, see, I was not taking time. The thing is, I was just trying to find the right solution because hii kitu ni, it is a very critical matter, si kitu ya jokes ya kuharakisha tu hivyo. That's why I was trying to get clarification from both sides, kama ni ukweli what happened happened. Nina pale imefika guys, imekuwa too tough. So sasa hiki tunaweza fanya tu, we had now to come out and sasa at least you guys know what is going on, tujue how can we help this situation. So maybe wewe tuambie what happened because ndio tujue where we are going to start from. Like on your side, tell us what happened.
Tulienda party na Prince J. So mi sikumbuki what happened. Actually sikumbukangi. Juu mimi niliamka nikajipata kwa nyumba, kumpigia Prince J kumuuliza ako wapi, aongei, anakata simu. So mi sijui tangu hiyo siku I'm very confused on what to do. I've been reaching you sikupati. My dad alipass. My mom has things to do. Nafaa jiendeleze kimaisha. Juu sahii dada yuko, sina mtu wa kunisaidia, nimefungiwa nyumba. Life imekuwa ngumu.
Just relax. And guys, yeah, so her dad passed last month. So things have been tough because the dad passed, kuna history ya ball. So it was so difficult for us to take this matter as fast as possible because there was too much pain. I was confused. I could not do anything. I could not shoot. So at least I the things zimetulia. That's why now we are coming up to at least try to find the truth. At least Amika apate a peace of mind na tujue. But anyway, because how things are, mi nakumbuka siku yenye mimi na wewe na Prince J when we were doing the investigation that day, it was 2 months ago. Hii mimba yako sahii ni ya how long? 6 months?
7 months.
7 months, ndio?
Yes.
Like sielewi how, like I don't understand. Like me, nikijaribu kuuliza Prince J, Prince J anasema hakuna kitu kama hiyo. Akona another tena another different side of the story. You have a different side of the story. Unasema okay, wewe ulijipata like uko wapi, like Ulijipata uko wapi exactly? Vile uliamka?
Nilijipata tu kwa lodge town.
Ulijipata kwa lodge. So like ulikuwa umelala tu hapo.
Yes.
Ukiamka ulipata uko like you are alone.
Eh, na nakumbukanga vizuri tulikuwa na Prince J.
So then all of a sudden mimba ikaanza, ukaanza kufeel like you're pregnant or something.
Hakumpigia simu. Yes, nilikuwa hata naumwa na kichwa na vomit and with all that namwambia asikii. Yes. Kukureach we pia you have been too slow. Mimba ni hii, mtoto anataka babake.
No, because this thing it's hard to explain because me, you know, let me explain something, because what we usually do, guys, is simple. Kama for example msee anataka kuinvestigate like dem wake anakuwa amepea namba nini, so we give it to maybe the decoy kama Prince J, so they talk. Ile siku anatuambia like dem ni kama anataka kumeet ama this and this is happening, hapo sasa ndo we take the initiative ya ku go and do the now investigation. So hey, this matter has been tough, that's why you have not been seeing us on the internet. So now we need to find Prince J atuelezee like how comes, like sielewi like what is going on, juu anasema huyu dem ako na mimba mwezi fulani na fulani, na mi najua when we shoot, tulikuwa na shoot na kina Prince J ilikuwa like 2 months ago, mimba iko 7 months ago. So si nafaa nielewe like what is going on because things have been tough, stories zimekuwa mob, unaona. So sijui you guys, I don't know what you guys think. You can tell us on the comment section. Just try to help us to find solution because pale huyu dem mambo yake imefika yenyewe, guys, let me just tell you the truth, it's really painful. Hata mimi inani hurt sana juu umeona like her life has been tough, amepoteza dad, nyumba yake ndio hiyo, kuna go up and down, unaona. So that's why ndo na feel like you guys need to come and help us to jua how we're going to find the solution. So maybe nikikuuliza Amika, like what do you want maybe to tell Prince J before we finish?
Mi kitu naweza ambia Prince J ni akuje tu alee mtoto wake. Juu sasa mi sijui mimba nitapeleka wapi hata nikizaa. Sina mtu wa kunisaidia. Sahii kila mtu ananikimbia, hata sahii hakuna mwanaume anaweza nikubali nikiwa na mimba.
Well, guys, I lack words ya kusema. You just, I don't know, you guys just try to help us with this situation. Like what do you think? Like what should we do? Like this situation, what do we do? Because me sijai pea mtu mimba, I don't know how pregnancies work. You guys just tell me what we should do because right now this girl needs help. And we cannot just like stand there tumwangalie to like things zikienda left and right, even though we should take charge of everything, unaona. So you guys just tell us on the comment section, tujue tunaweza saidiana. We try to help Amika out of this situation. Najua obviously alipatikana cheat nini, but let's put that aside. Let's try to see the positive side of it. Tujue tunaweza saidiana. Kwa leo let's see how ata relax, atakula nini, then as we progress tutafute Prince J, we see how we're going to solve this matter, si ndio? Anyway guys, you just continue liking this video, share, tell us what you think about it, subscribe. Let's just take this matter to the end, si ndio? Until we meet on the next video.